Kwa nini hunielewi? Unataka nitumie lugha gani ili uweze kunielewa?
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila nampenda yeye hanipendi.
Nilikuwa nakufuata hivyo, chakula tayari. Nilikuwa nataka nijue kwamba nikuletee huko huko chumbani au utakuja kula huko sebuleni.
Ah, sina njaa. Ila nitakapojisikia njaa nitakwambia.
Jamani Steve, mimi lakini mambo gani tena unafanya kama mtoto jamani? Sasa ujisikii njaa kivipi wakati mimi najua hujala chochote? Ndio maana nilikuwa nimeona bora nipike haraka haraka uweze kula, afu unakataa. Ndo mambo gani tena jamani? Muda sio mrefu si ulikuwa unalalamika njaa wewe jamani. Alafu mimi sasa hivi nimejitolea ni kukupikia mapema kabla hata ya muda ambao huwa unakulaga, lakini bado hutaki kula. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Alafu unaniambia eti hujisikii kula. Unamaanisha nini lakini?
Sijui niongee lugha gani ili unielewe. Hali ya kuwa wewe Mtanzania na mimi Mtanzania. Nakwambia hivi tena kwa herufi kubwa. Sina njaa. Nitakapojisikia njaa nitakwambia unipakulie chakula au nitakuja mwenyewe jikoni.
Lakini
Kwa nini hunielewi? Unataka nitumie lugha gani ili uweze kunielewa? Unataka nifanye nini ili mradi unielewe? Nimekwambia sina njaa, nitakapojisikia njaa nitakuja jikoni nichukue mwenyewe chakula nile. Sasa unanilazimisha ili iweje? Mtoto mdogo mimi? Nakuuliza, mtoto mdogo mimi? We mjinga nini wewe? Muda tunaongea kitu kimoja tu, nimekwambia sina njaa, sijisikii kula. Unataka nifanyeje? Eh? Kuna vitu vya kulazimishana mama, sio chakula. Kuna vitu vya kulazimishana, sio kula. Yaani sikiliza nikwambie kitu. Yaani ipo siku nitakuja nikupige, nikufinyange finyange, nikufiche kwenye mafriji, ndugu zako wasijue umepotelea wapi. Kwa sababu unapenda kulazimishana vitu ambavyo mimi sitaki. Kila siku nakwambia sitaki. Nilikwambia na njaa chumbani. Unajuaje pengine imeisha? Eh? Sikiliza. Sipendi kulazimishana. Tusifosiane. Au kwa sababu unatafuta wewe chakula ndio maana unanilazimisha kama mtoto mdogo. Haijalishi. Nitakula nitakapojisikia. Tusilazimishane. Kazi yako kupika, mimi kazi yangu kula. Nakula nitakapojisikia mwenyewe, usinilazimishe. Ha? Chakula cha kulazimishana. Chakula cha kulazimishana kero. Wewe si mwanamke wa ajabu wewe kumlazimisha mwanaume kwenye kula. Watu wanalazimishana kazi, sio kula. Pumbavu kabisa wewe. Pumbavu. Mshenzi. Wewe unapi mtu analazimishwa kula? Umenikwaza, umenikera, umeniudhi. Chakula, chakula mtu alazimishwe chakula. Nitafutia matatizo. Nimekwambia nakula mwenyewe, unataka nirudie rudie maneno, nirudie rudie maneno. Aha.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Najua kuna vitu vingi sana nakukwaza, Kuna muda tu mpenzi wangu unakuwa na mudi mbaya, ndio maana unaona yote yanatokea na kujibu vibaya, mixa kukupiga. Nina mambo mengi sana ambayo hayaelezeki kwako, lakini zaidi ya yote ndio maana nakuomba msamaha mpenzi wangu. Mimi ni binadamu, kuna muda akili yangu inatambua makosa yangu kwako. Nisamehe sana. Najua wewe ni mwanamke, kuna muda unahitaji furaha kama unavyopata furaha wanawake wengine. Unahitaji kubembelezwa, kukupetipeti, lakini ukiwa kama mwanamke pia hivyo vitu unavikosa kwa mpenzi wako. Umekuwa ni mtu mwenye huzuni kila mara, umekuwa mtu mwenye simanzi. Nalijua hilo mpenzi wangu, natambua makosa yangu bila hata wewe mwenyewe kuniambia, lakini hakuna lilokamilika. Mimi ni binadamu na madhaifu yangu pia. Nisamehe mama. Sio kwamba ninapofanya hayo, ninapokukwaza, ninapokosea haimaanishi kwamba sikupendi. Hapana. Kuna muda tu mawazo mengi nakuwa nayo kichwani kwangu. Nikiwa kama binadamu, kuna muda nakuwa na mawazo yangu mwenyewe binafsi kwenye kichwa changu kuhusiana na hatima ya maisha yangu. Ni kawaida kwa binadamu yoyote kipenzi. Kwa hiyo ndio maana nakuomba msamaha. Na siku zote mpenzi wangu anasema mwenye kusamehe hujiwekea thawabu mbele za Mungu. Nakuomba nisamehe mpenzi wangu. Najua hujakula, utakuja umwe vidonda vya tumbo. Fanya mpango ule mpenzi wangu, sawa? Au nikakufuatie chakula? Basi nakuja. Hello? Sasa lawama za nini? Nimekuambia nakuja. Tatizo lako tunapendaga kugombana vitu vidogo vidogo tu. Yaani nikikuahidi kitu napenda kitimie kwa wakati. Hujui kama kuna dharura, kuna emergency, wewe uelewi lolote. Nimekuambia nakuja, kuchelewa sio tatizo, kuna vitu niko naweka sawa. Tunakuja sasa hivi. Ah, sawa nimekuelewa. Sasa si ndio nimekuambia nakuja muda sio mrefu. Haya dakika 5 zimepita. Halo? Halo?
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie uniweke wazi.
Hebu toa mkono wako bwana. Si nimekwambia? Hivyo Kwani unapenda kulazimisha jambo? Nimekwambia sijisikii, nikiwa vizuri tutafanya. Kwani hutaki kunielewa?
Niache kidogo.
Moyo umejaa vidonda,
Sasa ndo nitoe mkono, si ungeniachia tu kidogo.
Nimekwambia siko sawa. Unalazimisha. Haya, unalazimisha nini? Unashika nini sasa? Unajua mimi na wewe tunagombana kwa sababu wewe sio mwelewa. Mtu akikwambia kitu mwelewe. Nimekwambia kichwa changu hakiko sawa, kina mawazo, nikiwa vizuri tutafanya. Sasa shida nini? Kwani mimi naondoka humu ndani? Eh? Mimi natoka, si nipo? Ah.
nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilisosea nini?
Nakukumbatia tu, usifanye kitu.
Wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka unipende, nakomba mbali twende, nifute machozi na maumivu moyoni. Usinidanganye, unanipenda kumbe hunipendi. Nionyeshe true love and not love lies. Nionyeshe true love.
Show the true love for me.
Kiukweli mzee wangu, hayo ndo maisha ya Steve kwa sasa, na una wajibu mkubwa sana wa kumsaidia, kwa sababu sasa hivi kila kitu kwake kinaenda kuharibika, kwa sababu mambo yameshabumburuka. Kwa muda sio mrefu unaweza ukamkuta kwenye matatizo makubwa sana.
Kumbe Steve amefikia huko.
Yaani Faza, sijui hata nikwambieje uweze kunielewa, lakini ukweli ndio huo. Yule mwanamke kila kitu anakijua. Yaani anaelewa kabisa kwamba anatoa pesa zake, alafu zile pesa mwisho wa siku zinaenda kumnufaisha Steve na mwanamke mwingine. Hicho kitu Faza sio kitu kidogo ujue. Yule ni mwanamke ana hisia. Eh? Alafu Steve anachukulia kawaida kabisa yani. Tunajaribu kuongea naye, tunamshauri, tunamweka sawa, lakini hajali. Na kama unavyoelewa wanawake Faza, mwanamke akiamua la kwake anafanya. Yaani haogopi chochote. Tena kwenye situation kama hii ya kwamba umetumia kitu chake alafu baadaye unamuona namna gani vipi? I say, kitu anachoweza kukufanya mwanamke ni kitu kibaya. Kwa hiyo mimi naogopa sana. Najitahidi sana kumshauri lakini naona mwenzangu kama haelewi hivi.
Unajua Steve mimi nilishawahi kuongea naye kuhusu swala la mwanamke. Na nilidhani amenielewa. Kumbe inaonekana hajanielewa kabisa. Hivi ana nini huyu mtoto kweli? Hivi anawajua vizuri kwa wanawake Steve? Au anafanya masiala masiala tu?
Emi yupo nyumbani kwako?
Kwangu? Hapana, sijamuona na wala hayupo kwangu.
Mara mwisho ujue kaniambia anakuja kwako. Sasa nashangaa unavyoniambia kwamba kwako hayupo. Au umetoka nyumbani muda mrefu, labda pengine kaja kwako na wewe hajakukuta.
Hivi unavyoniona nimetoka nyumbani na sijamuona. Kwangu hajaja na mara mwisho kuonana naye jana.
Vidonda na makovu kila sehemu.
Hapatikani.
Kupenda ni
Alafu mzee wangu, unajua inashangaza sana. Mwanamke ambaye Steve anampenda na kumpa thamani ndio huyo huyo ambaye amemsaliti. Unajua imefika hatua amemfumania kabisa na mwanaume mwingine kwenye chumba chake. Lakini Steve hayo yote haoni, yani anazidi kuweka moyo wake, anapigania hilo penzi. Yani mimi najiuliza, hivi ile penzi analolipigania ni penzi la namna gani? Maana ni penzi ambalo linaenda kuhatarisha uhai wake. Maskini ya Mungu, ingekuwa basi hata labda hilo penzi lina manufaa, lina faida kwake, mimi ningemuunga mkono kama rafiki yake, nikasema kweli rafiki yangu unachokipigania kiko sawa. Lakini anachokipigania maskini ya Mungu hakina faida yoyote kwake zaidi ya maumivu. Na ndio chanzo cha matatizo yake yote. Hata zile taarifa ambazo ulizipata kwamba ameenda hospitali, ni huyo mwanamke baada ya kumfumania ndo Steve alipata mshtuko huo. Kwa hiyo mzee wangu, mimi kuja hapa kuzungumza na wewe ni kwa sababu naelewa kabisa kwamba wewe ni mzazi wa Steve, wewe ni mkubwa kwetu, unaweza ukatia neno ambalo linaweza labda likabadili fikra za Steve juu ya haya mahusiano. Naomba sana, naomba sana, nimekuja kwako baada ya kuona kwamba nikizungumza naye anielewi, na mimi siwezi kukubali kuona rafiki yangu anaangamia.
Sawa. Nitamtafuta kabla jioni ili niweze kuongea naye. Mimi nitazungumza naye, lakini na nyinyi kama marafiki zake msiache kumshauri. Huenda iko siku Steve anaweza kubadilika.
Hapatikani tangu muda gani?
Ni muda sana. Na ndio maana nilikuwa nakuja kumwangalia huko kwenu baada ya kumpigia simu hapatikani.
Lakini Shem, mi sidhani kama hilo jambo la yeye kutokupatikana, sijui kuzima simu linaweza likakushtua, kwa sababu unamjua mwanamke wako na hiyo ni kawaida yake.
Mimi nilikuwa nakuuliza tu, hayo mambo mengine achana nayo. Baadaye.
Haya. Watu wengine bwana. Yaani mtu kusoma ajui hata picha haoni. Nachoka mimi mjukuu wa Mwandambo.
Shikamoo Father.
Hivi wewe mwanangu Steve una matatizo gani? Nakuuliza wewe una matatizo gani? Mimi nilishakwambia tangu mara ya kwanza, kama dada yako mpendi Steve muache. Lakini uko unaendelea kumng'ang'ania. Sasa nimeshapata taarifa uchafu wako unaofanya na mwanamke wako ameshajua kila kitu. Sasa kitachokupata Steve, usije kulia na mimi.
Sasa Father, yaani kuniita kote huko ndo pointi zenyewe ndo hizo. Mzee wangu nisikilize bana. Mimi yule mwanamke simpendi. Ukweli ndo huo, narudia tena. Sio mara moja nakwambia hili jambo. Mimi na mtu wangu nayempenda. Nafanya kitu ambacho moyo wangu unapenda. Mimi sijawahi kwenda kumlilia yeye shida. Sijawahi hata kumwomba shilingi 10 yake. Yeye mwenyewe ananipa pesa zake. Mimi nafanyaje Faza? Na kibaya zaidi anajua ukweli kwamba mimi simpendi. Kusikia hasikii, lakini kuona napo pia haoni. Mgeni wa mapenzi yule anashindwa kuelewa kwamba mtu mwenye mapenzi ya kweli anakuwaje kwa upande wake. Lakini kama anafikiria kufanya chochote ambacho anahisi kwake kitakuwa sahihi kutokana na vile ninavyomfanyia, mwache afanye tu. Lakini mimi simpendi, kuna mtu nampenda na nitaendelea kumpenda, na huyo ndio nahisi moyo wangu unafurahi nikiwa naye, na huyo ndio nitaendelea kuwa naye. Kwa hiyo yeye mimi nitamtumia kama yeye alivyojisikia kutumika kwangu. Anapopita yeye na mimi napita humo humo. Si unanielewa hapo mzee wangu?
Acha kuongea utumbo Steve. Huyo mwanamke wako unajifanya kwamba wewe umpendi, ndio unakula pesa zake kila siku. Hivi mwanangu Steve, hivi wewe unajua nauma kiasi gani? Mtu unatumia pesa zake kila siku, alafu tena tunasema umpendi. Una mwanamke mwingine ambaye wewe unampenda. Hata wewe mwanamke unamng'ang'ania, mbona ni malaya?
Taarifa zake zote mimi ninazo. Sasa basi, hapo unachokitafuta ni kifo. Na atakayekuwa ni hao hao wanawake zako wawili. Kama hajakuwa huyu unaokula pesa zake na kumdharau, basi atakuwa huyo mwanamke ambaye unajifanyia unampenda kwa maradhi.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine.
Sio, nimefurahi. Ah, njoo nipe tamu. Njoo nipe tamu nataka.
Dada, mimi sio Steve. Nimekusaidia tu. Nimekukuta baa. Umelewa sana. Halafu wewe ni mtoto wa kike. Hutakiwi kuwa hivyo. Kwani unafanya hivyo? Unasumbuliwa na nini?
Leo kwa ajili yako si njoo basi njoo.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka unipende, nakomba mbali twende, nifute machozi na